Mara baada ya mchezo wa kwanza wa Tanzania dhidi ya Uganda kumalizika, tunafahamu timu ya Tanzania au Taifa Stars iliweza kupata ushindi wa bao 1-0, ambapo bao hilo liliweza kufungwa na Simon Msuva. Sasa leo hii kuna taarifa mpya kuhusiana na mchezaji Feitoto pamoja na Msuva. Je, ungependa kufahamu habari hiyo inahusiana na kitu gani? Nikukumbushe tu ambaye ni mtembeleaji wetu wa kwanza siku hii ya leo, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa ili tuende sawa, leo hii nataka nikusogezea habari hii ambayo imeweza kushtua watu wengi kutokana na kauli ambayo ameweza kuitoa Simon Msuva, lakini pia Mbwana Samatta ambaye tunafahamu ni captain wa timu ya Taifa Stars au timu ya Tanzania ambayo inacheza katika michuano hii ambapo inayowania kuweza kufuzu katika CHAN. Sasa leo hii Msuva pamoja mchezaji mwenzake Samatta wameweza kufunguka na kudai kwamba kwa sasa Feitoto kiwango chake kiko chini kutokana na kwamba amekuwa nje ya uwanja kwa kipindi cha muda mrefu mara baada ya kuondoka katika klabu ya Yanga, na kudai kwamba ni vyema akaweza kutolewa katika kikosi hicho na kutafuta mchezaji mwingine ambaye anaweza kufiti kutokana na kwamba kwa sasa hivi katika mazoezi kiwango chake kimeonekana kutokuwa bora, lakini pia uwezo wake kiuwanja zaidi umeonekana kutokuwa bora, na kudai kwamba Mudathir Yahya anaweza kucheza nafasi yake kiufasaha zaidi kutokana na kwamba alikuwa na kiwango zaidi, lakini alikuwa na kiwango bora katika mchezo wa kwanza, na akadai kwamba mchezo huu wa pili ni vyema akaweza kuanza Mudathir kama kawaida ili kuweza kuendeleza yale yote aliyoweza kuyafanya kule nchini Misri na kuisababishia klabu ya Yanga kuweza kupata ushindi wa bao 1-0. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho wameweza kukitoa wachezaji hawa wawili wakubwa ambaye ni Simon Msuva pamoja na mwenzake Mbwana Samatta ambaye ni captain wa timu ya taifa? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.